Hili ni mahususi kwa ajili ya kujadili maendeleo ya tasnia ya maziwa. Ni kongamano muhimu sana kwetu sisi serikali, kwa sababu ni mahali ambapo zile afua mbalimbali ambazo zinatakiwa katika tasnia ya maziwa zinajadiliwa na kuwekewa mkakati. Uzalishaji wa maziwa unasababishwa na vitu viwili kama sio vitatu vikubwa. Cha kwanza, lazima tuwe na ng'ombe sahihi, korosafu sahihi au breed sahihi. Na kwenye hili yapo mambo mengi ambayo yamefanyika. Mnafahamu serikali imeanzisha kampeni na makambi mbalimbali ya kuimarisha mifugo tulionayo ili tuweze kuiboresha iweze kutoa maziwa mengi zaidi. Lakini pia serikali imeruhusu uingizwaji wa mbegu kwa maana ya semen au straw, semen straws ili ziweze kutumika kwa ajili ya kuboresha mifugo yetu tulionayo. Serikali imejitahidi sana kuweka bei nzuri kwenye zile mbegu zinazozalishwa katika vituo vyetu vya NAIC. Na makusudi ya kufanya hivyo ni kuhakikisha kwamba tunabadilisha kidogo kidogo mifugo tulionayo ili iweze kufika hatua ambayo inaweza ikatoa maziwa mengi zaidi. Hilo ni moja. Lakini la pili, kuna swala la lishe. Ng'ombe hata hawe mzuri kiasi gani, asipolishwa vizuri, huwezi kutegemea maziwa, huwezi kutegemea uzalishaji mkubwa. Kwa hiyo hapa kwenye lishe, ndugu zangu, tunahitaji kufanya jambo sote kwa pamoja. Sisi kama serikali tumekuwa tukianzisha mashamba darasa ya mifano ya namna ya kuzalisha malisho ambayo yanafaa na yanapelekea mifugo kuzalisha kwa tija. Sasa nyie kwa upande wenu ni swala la kuweza kuiga zile teknolojia mbalimbali ambazo ni wezeshi kwa ajili ya kuzalisha malisho ambayo yanafaa yenye virutubisho vinavyotakiwa. Na hapa tunahitaji utaalamu pia wa namna ya kuchanganya chakula. Na sisi kama serikali kwenye swala hilo la kutoa elimu tumejitahidi kweli kweli kutoa elimu ya namna ya kuchanganya chakula mbalimbali ili basi mfugo ambayo tunaitunza iweze kupata chakula ambacho ni balanced diet. Kwa hiyo naomba wafugaji msisite kutafuta elimu hii. Tatu, katika kupata tija katika ufugaji tunahitaji kuwakinga wanyama dhidi ya magonjwa. Tulipoanzisha hii program ya watoto kunywa maziwa shuleni, ni namna moja pia ya kuhakikisha kwamba kwanza tunaongeza ulaji au unywaji wa maziwa, lakini pili tuna address hili tatizo la utapiamlo kwa watoto. Tushirikiane katika kuendeleza hii program ya school milk feeding program ili basi watoto wetu waweze kuwa salama. Elimu hii ya kuchakata na kusindika maziwa iweze kuwafikia wafugaji wengi hapa nchini, na hiyo itatusaidia sana kupunguza upotevu wa maziwa. Taasisi zimekuwa zikijikita katika kutoa elimu ya uchakataji wa maziwa. LITA ni mojawapo, imekuwa ikitoa mafunzo mbalimbali kwa wajasiriamali wadogo namna ya kuchakata maziwa. Serikali imefanya jambo kwenye ile eneo la uchakataji wa maziwa kwa kuruhusu baadhi ya vifaa viingie nchini bila kodi.
Sisi mkutano huu kama mkoa, kwanza tunaishukuru sana Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kuteua mkoa wetu kuweza kuwa mwenyeji wa maadhimisho ya siku ya unywaji maziwa duniani kitaifa ambayo ni ya 27. Hili moja tumelipokea. Kwanza sisi kama mkoa limetuongezea hamasa kutoa elimu kwa wananchi wetu ambao wanatembelea mabanda kwa takriban hizi siku 5, lakini pia hata katika hali ya uchumi, kwa sababu wageni hao waliokuja toka nchi nzima wanalala katika hoteli zetu, wanatumia usafiri wetu. Kwa hiyo moja la pili hilo sisi tumefurahia. Lakini katika uhamasishaji wa uzalishaji maziwa, kwanza nishukuru wizara kwa kukumbuka tena kituo chetu cha Mabuki. Ni mwaka jana tu Mheshimiwa Rais ametoa ng'ombe 500 majike kwa ajili ya kuboresha uzalishaji wa maziwa. Kwa hiyo hii imetia hamasa kwa wafugaji wa mkoa wa Mwanza, lakini na kanda ya Ziwa kwa ujumla, kwamba sasa kuna sehemu ambayo wanaweza wakapata mbegu bora.
kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa maziwa. Lakini hata vile niwashukuru wadau wetu wa mkoa wa Mwanza kwamba wanaendelea, na nafikiri katika mabanda yale tuna mabanda zaidi ya 7 ambayo ni wadau wa Mwanza. Na tunafurahia hata katika masoko yetu unapopita unakuta Kanova, unakuta huyu, unakuta huyu. Lakini nishukuru pia kwa ajili ya wadau wengine wote ambao wamefadhili shughuli hii, kwa maana ya wale wadau wa maendeleo, lakini na wadau wengine wa mifugo ambao wamekubali na wamekuja na wameitikia.
Sisi kama wafugaji, sisi kilio chetu ili viwanda hivi vipate maziwa, waboreshe, serikali iboreshe nyanda za malisho za wafugaji wadogo wa asili, maana takwimu zinatuambia 70% ya maziwa haya yanayopatikana, 50% yanatoka kwenye ng'ombe wa asili. Kwa maana hiyo sasa hivi ng'ombe wa asili hawana sehemu ya kupata malisho.
Omba serikali kwanza, kabla iratibu kwanza wazalishaji wa maziwa wakiwemo ng'ombe wa asili na ng'ombe wetu wa kienyeji kutoka kule kwenye mashamba, kutoka kwenye ng'ombe mwenyewe, alafu ndio tuje tujue tatizo liko wapi. Kwa sababu leo sisi kupitia chama chetu cha wafugaji, kuna wafugaji wako ndani huko maziwa yao hawajui wapeleke wapi, wengine wanauza shilingi 500, wengine wanamwaga, lakini ukija hapa mjini Mwanza maziwa yanauzwa shilingi 2000 na hayapatikani. Kwa hiyo tatizo la maziwa kutokupatikana, hatusemi kwamba hayapatikani, ni uratibu sio mzuri. Ukifanyika uratibu mzuri, tunaweza tukapata majibu ya hiyo changamoto.